Viongozi wote mliopo hapa, itifaki imezingatiwa pamoja na waombolezaji. Kwa niaba ya familia ya mpendwa wetu Patrick Mfugale, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa jinsi ambavyo mmeenenda na tatizo letu toka pale mpendwa wetu alipotutoka. Na vile vile tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya serikali kwa jinsi ambavyo ilimpokea akiwa mtoto mdogo alipoanza kazi mwaka 1976. Na kwa taarifa hii najaribu kudokoa tu kile ambacho tulipaswa kukizungumza kama wasifu wa marehemu. Swala hili limekuwa ni ad hoc kwa Dodoma, mipango yote ilikuwa imepangwa kufanyika Karimjee, Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba wenzetu mtuwie radhi. Kaka yangu amelala akiwa na umri wa miaka 68 pale ambapo ingefika tarehe 1 Disemba mwaka huu, lakini kwa sasa ni kama miaka 68 na miezi yake. Tuwashukuru wizara pamoja na TANROADS, wizara specifically kwa maana ya kwamba mlimuamini mkampa nafasi kubwa kama hii ya kuwasimamia wenzake. Naamini hakuwa mhandisi mzuri kuliko wengine, lakini alipewa karama ya kuwasimamia wenzake. Mahali popote panapokuwa na zaidi ya mtu mmoja, basi lazima apatikane mtu mwingine wa kuwasimamia wenzake. Karama hiyo ameionyesha na ushahidi unaelezwa na wazungumzaji mbalimbali waliokuwepo hapa. Kaka yangu nafahamu kwa miaka yote ya uhai wake ametumikia Wizara ya Ujenzi. Nadhani vile vile ukifanya kazi katika eneo moja kwa muda mrefu inakuongezea experience, na experience hiyo imeleta matunda yanayoonekana katika taifa hili. Tunawashukuru sana kipekee, tunawashukuru vile vile baba uliotuongozea misa kwa ujumbe mzuri kabisa uliotupatia. Sisi kama familia tumelibeba na tumefarijika sana kwa mafunzo yako. Lakini tunaamini vile vile kwamba si mwisho. Kama ambavyo mmetufariji kama familia hapa, tuna imani mtaendelea kutufariji Dar es Salaam na tutakapoanza safari yake ya kumpeleka kule Ifunda. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni kwa kusikiliza.
Rasmi Dar es Salaam. Kama mnavyojua makao makuu ya TANROADS bado yako Dar es Salaam. Kwa hiyo na waheshimiwa wengine wote watakuwa wametangulia kule. Kwa hiyo tunaomba radhi, hatukuweza kutayarisha wasifu kwa muda, lakini nadhani kwa sababu shughuli kubwa itakuwa Dar es Salaam au kama familia itakuwa imejipanga, lakini nadhani shughuli nzima ile tutaifanyia Dar es Salaam. Baada ya kusoma misa na kuaga mwili wa marehemu pale Karimjee, tutaupeleka mwili nyumbani kwa marehemu Kimara Temboni ambapo utalala. Alafu siku ya Jumamosi ataswaliwa misa kwenye parokia yake ya Mavurunza na baadaye msafara kuelekea Ifunda Iringa. Kwa hiyo tunategemea kufika Jumamosi labda usiku. Ni parokia ya Mtakatifu Rita, samahani. Kwa hiyo tutafika Iringa usiku. Jumapili wa Katoliki huwa hatuna ibada za mazishi. Kwa hiyo tutaacha ratiba familia kadiri itakavyoona inafaa, ila siku ya Jumatatu ndo tunategemea kumlaza Patrick kwenye nyumba yake ya milele. Niwashukuru sana kwa kuja, na baada ya maelezo haya mafupi naomba MC aendelee na taratibu kama alivyopanga. Nashukuru sana.